Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya tarehe Agosti 27 mwaka wa 2025. Katika yale ambayo tunakuandalia, tunafanya mahojiano kuhusu mazungumzo yanayoendelea mjini Doha nchini Qatar kati ya ujumbe wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ule wa M23 AFC. Tunakwenda kufanya mahojiano na Bwana Shomari Karaba ambaye ni Mkongomani anayeishi uhamishoni nchini Afrika ya Kusini, akiwa vile vile mwanamemba wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Solidarite Congolaise au Mshikamano wa Kongo. Tunakwenda kukualika mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News kuwa makini, fahamu yanayoendelea nchini mwako, wewe ambaye ni Mkongomani na wewe usiyekuwa Mkongomani, fahamu yanayoendelea kuhusu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi tutakapohitimisha mahojiano yetu. Usisahau kauli mbiu yetu ambayo ni wewe ambaye huja subscribe bado channel yako hii Kuna Nini News, wewe ambaye bado ku like matangazo yetu, tafadhali huu ni muda wako, usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha komente yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huu utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kama vile Kuna Nini News kuja kesho kwa kishindo zaidi. Usisahau pia kwamba unapo subscribe utakuwa miongoni mwa wasikilizaji pia watazamaji wetu wa mstari wa kwanza watakao kuwa wakipata habari zetu mara tunapopanda hewani. Nikutakia usikivu mwema. Bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunakwenda kuanza mahojiano yetu. Bwana Shomari Karabe, kwanza kabisa habari za leo?
Habari za leo ndugu mtangazaji ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bila shaka wewe ni Mkongomani unayoishi uhamishoni kwa sasa ukipatikana nchini Afrika Kusini. Sijui kwa mtazamo wako wewe, kuna habari zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba duru za M23 AFC zasema kuna makubaliano anayo kila mara kukubaliana au kuwafikiana kwenye mazungumzo yanayoendelea Doha nchini Qatar, lakini yaonekana kila upande hawaheshimu wanayokubaliana. Sijui mwenyewe unaweza kuwa na neno kuhusiana na hayo yanayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii?
Ndiyo, kwanza nashukuru sana na nitaongelea hapa kwa jina la shirika ambayo tunalo, sio kwamba kuwa mkongomani tu, lakini kuna shirika ambayo tunalo tunaita la Solidarite Congolaise, na hiyo shirika ni moja ya shirika kijamii ambalo linaotetelea na kuinua watu waweze kuelewa nini kinachofanyika nchini, na tunasema hakuna historia ya Kongo ambayo inapaswa kuongelewa na watu wasiokuwa Wakongomani. Inamaanisha ni Wakongomani ambao wanajua historia yao vizuri, na hivyo Wakongomani ndio wana haki ya kusema kuhusu historia yao. Kwa hiyo nirudilie swali lako, ni kusema mazungumzo ambayo yaliyopo kati ya hawa wahasi wa M23 au 2023 na AFC pamoja na serikali huko Doha ni mazungumzo ambayo yanapitika bila wakongomani kuelewa nini kinachoendelea, na lawama au shutuma zinazotoka pande zote mbili ni shutuma zisizokuwa na mwelekeo wowote, kwa sababu sisi kama vile raia, wale wanaojidai kwamba wanalinda raia na mali zao, iwe serikali au wahasi ambao wametega watu nyara huko Bukavu na Goma, hawana haki yoyote ya kwenda kutetelea watu bila watu kujua nini wanachokiongelea.
Asante.
Kwa sababu kumbuka, ndugu mtangazaji, Kongo ni Kongo na Kongo ni ya Wakongomani, sio Kongo ya M23 au M23 au serikali ya Kongo.
Wote ni wafanyakazi wa raia, na wale raia ndo wanapaswa kujua nini mnaenda kuongelea na kwa sababu gani. Kwa hiyo mashtaki au shutuma zilizopo kati ya hawa vikundi viwili, serikali na M23, kwa kweli havihusu wakongomani chochote, na mashutumu zao ni shutuma za watu wanaotaka maslahi yao, kwa sababu kila watu upande wa serikali wana maslahi yao na M23 pia wana maslahi yao, ambayo sio maslahi ya raia, bali maslahi yao wenyewe wanaogombania, wanavyovijua, ambao wa serikali au raia wa kawaida hawajui. Mimi na wewe kama raia wa kawaida hatujui chochote kile ambao wanagombania, hatujui chochote nini wanachokiongelea, hatujui chochote nini wanachozungumza huko Doha, lakini sisi tunakuwa kama vile tunatekwa nyara pande zote mbili, iwe upande wa serikali vile vile na upande wa waasi wa M23.
Tunapochukulia mfano wa video zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, duru za M23 AFC wamesema kuna yale wanayoongelea kwenye mazungumzo yao mjini Doha, haswa mfano wa hivi karibuni ni kuwa wamekubaliana na serikali kwamba wao waachilie baadhi ya sehemu wanazoikalia, nayo serikali iache wafungwa wa M23 ambao wanaendelea kushikiliwa na serikali ya Kongo. Ikumbukwe hapa kwamba upande wa serikali vivyo hivyo inazungumza kwamba katika makubaliano ni kuwa usitishwaji vita na kutoka maeneo ambao wanashikilia. Inakuwa kama vile katika ya malumbano yao wanayoathirika ni raia wa kawaida. Nini raia wategemee haswa? Nini iliyo sehemu ya raia kwenye mazungumzo hayo, licha ya kwamba umejaribu kugusa kijuujuu au kugusa huku na kule? Nini kabisa kitegemewe, kitarajiwe na sehemu ya raia ni nini kwa kile ambacho kila mkongomano anahitaji, haswa yule ambaye anataka amani madhubuti irejee nchini?
Ndio, asante sana kwa swali hilo. Swali hilo kweli ni swali nzuri sana, na kwa kusema ukweli, raia inategemea mambo mengi, lakini kwa mazungumzo yale yanayopitika huko Doha, raia hawezi kutegemea chochote, kwa sababu wewe hauwezi kwenda kutetelea raia ambayo unaua. M23, M23, AFC, madhumuni yao kubwa ni kuteka raia nyara ili waende katika mazungumzo na serikali. Hawana jambo lolote. Ingekuwa kwamba kwenda Kinshasa, wangevuka Kinshasa na nani na hata na ndege. Si wenyewe wanasema kwamba serikali ya Kinshasa iliwaita huko Kinshasa na wakawekwa kwenye mahoteli miezi misita. Kama walikuwa kweli wamewekwa kweli miezi misita, kwa nini hawakuondoa serikali kimabavu? Sababu walikuwa na kila kitu ambacho walikuwa nacho Kinshasa, na wangetoa serikali huko Kinshasa. Vile amesema ni moja ambayo sio swali yako ambayo uliuliza kwamba askari wao 4,000 wanalipwa na serikali ya Kongo. Kama kweli serikali ya Kongo inawalipa wapiganaji wao, yani askari wao 4,000, wanaendelea kupigania na serikali, kwa nini wakati wanalipwa na serikali? Jambo ambalo sisi wa raia wa kawaida hatuna chochote ambacho tunaweza kategemea chochote kwa ile ambayo inatokelea huko Doha, kama nilivyosema, kwa sababu hii wawili wanaogombania maslahi yao ambayo sio maslahi ya raia. Ingekuwa kwamba M23 au M23 wanagombania maslahi ya raia, wasingekuwa wanaua raia, kuwatumikisha kama watumwa kwa kupata kodi, wapate kodi za pesa kwa kulipa serikali ambazo zilizowaweka hapo ili waweze kuzihimiza zile serikali au kuziweka zile serikali ziwe napata pesa. Hapa namaanisha serikali ya Rwanda na Uganda, vile vile na serikali ya Kenya, kwa sababu hizo ndo serikali zilizo nyuma ya M23 kuweza kupora mali za Kongo. Hakuna chochote. Kwa hiyo raia kama mimi na wewe hatuna chochote kile ambacho tunaweza kategemea nzuri. Kweli tunaomba amani, lakini amani itakuja pale wakongomani wenyewe watasimama tete kwa kutafuta amani yao wenyewe. Hatuwezi kutafuta amani kwa malumbano ya mtuto wa bunduki, au uchukue bunduki ujifanye kwamba wakusikilize wewe ili wewe, itakuwa sio amani ya kweli. Tunaweza kachukua mifano ya nchi zingine. South Africa mfano hapa, wazungu na watu weusi walikaa katika meza moja na walifanya ile ambao wanaita commission yao ya Truth and Reconciliation. Walikaa chini wakaongea, wakasema mambo yote na watu wakaelewana kuishi kwa amani.
Hawa M23 hawaruhusishi raia. Wanaweza katuambia hiyo delegation yao walienda huko Doha, raia wangapi walikuwa kule na walitoka katika shirika gani? Vile vile serikali wanapoenda huko Doha, raia gani ambao wanahusishwa na walitoka katika shirika gani? Hakuna chochote wanachokifanya cha waraia, na sisi raia hakuna chochote ambacho tunaweza kategemea kwa mazungumzo yote ambayo yanapitika huko Doha.
Kwenye mzozo kuna njia karibia nne ambazo utatua mzozo. Umeleta mfano wa nchi ya Afrika Kusini, ukazungumzia kuhusu wazungu na watu weusi walivyokaa meza moja ya duara kwa ajili ya kupata suluhisho. Tunapochukulia mfano wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa, machafuko yanayoendelea kwenye njia nne, mkiwemo kisiasa, mazungumzo, kidiplomasia na kijeshi, yaani matumizi ya silaha. Ipi kwa mtazamo wako kwa sasa, kwa sababu yote yaonekana imekwisha kutumiwa, lakini machafuko yangali bado yanaendelea, ipi inaweza kwa sasa kutegemewa ili amani madhubuti ienee kote nchini? Labda ikigusia yale ambayo umeongelea wewe. Tunapozungumzia unaongea kwamba raia wainuke, raia wenyewe wanaweza wakaleta suluhisho. Suluhisho hiyo ni ipi ili kwa kweli amani irejee mashariki mwa nchi haswa?
Ndiyo, kumbuka ndugu yangu mtangazaji na wakongomani ambao wanaotusikiza, kwanza ni fursa kubwa, kwa sababu sio kila mtangazaji anayeweza kuuliza maswali kama hayo. Ni maswali wengi wanaogopa kuyauliza na wengi wana kuyajibu. Sio kwamba sisi ndo tunajibu madhubuti, lakini yale ambayo kufanyika mazungumzo kweli ya amani, kuna njia tofauti, na mimi sitaki tusimamie tu kwa yale njia nne za mazungumzo kidiplomasia, tufanye kwa nani? Hapana, ni njia ni nyingi, tunapaswa kutafuta njia zingine, tusitegemee tu njia moja wa fulani walifanya hivi, kwa sababu labda mzozo wa Ukraine hauko sawa sawa na sisi wa kwetu huko kwetu mashariki ya Kongo, labda mzozo ulikuwa kwa Angola hauko sawa sawa na sisi ambao tunayotegemea. Yaliyotokea Rwanda labda sio yaliyotokea kwetu, yaliyotokea Burundi labda sio kwetu. Kwa hiyo kila mzozo una njia yake ya kuweza kutafutiwa amani. Sisi Wakongomani tumeshaishi katika mzozo wa vita, na tukirudi sana, kwa sababu watu wengi tunafikiria vita vimeanza tu 19 elfu mbili, elfu, mwaka 996. Hiyo ni wakati tulipata tu vita vimekuja kuwashtua watu, lakini vita vilikuwepo, vita vya dikteta wa Mobutu, vita ambavyo vilipiganiwa kati wa Mulele na serikali ya Mobutu vile vile, hadi vimefika hivi ya 96 vya mwaka 1996 ambavyo vimewafanya sisi wa miongoni mwetu tunajikuta tuko katika nchi za ugenini. Lakini kulikuwa na vita ambavyo vimewafanya watu wakimbie vita 1964, 1996, 64, na nne, watu wamekimbilia Tanzania wakafika sehemu zingine. Nini tutafute? Njia gani tunaweza kupata suluhisho za amani? Kuna process nyingi ambazo zimeshafanyika za kuweza kutafuta amani. Lusaka, zimekuja South Africa, hiyo inaitwa Sun City. Watu wameanza na sehemu zingine, Botswana wamekutana na huko, sijui ni walikutana na Ethiopia, hadi mpaka mzee amekuja kufa, wamekutana na Lusaka. Yani mazungumzo yameshafanyika njia zote. Kwa nini vita vishi? Kwa sababu wanaopigana vita sio Wakongomani, wanaopigana vita ni nchi za nje. Rwanda, Uganda na Kenya sasa hivi wameshaingia kwa ajenda fulani ambayo siwezi kuyazungumzia hapa. Kuna kitabu ambacho tunaandika na hatuwezi kuvizungumzia kwa sasa hivi, kwanza kutoa siri za kitabu. Tutazungumzia wakati kitabu kitakuwa kimetoka. Kwa hiyo hiyo njama zao za kuweza kumaliza vita ni kwa sababu hawa wanaopigana Kongo kama vile wa M23 sio wenyewe wanaopigana vita, ni watu wanapewa instruction, wanapewa instruction, wanapewa masharti, nendeni mkafanye hiki kwa sababu ya njia moja mbili tatu, na kwa sababu ya hiyo ni kwa sababu ya nani za mali asili ambazo zinaopatikana huko mashariki ya demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo amani gani, njia gani tunaweza kaleta amani? Nimesema raia kama serikali imewatupeni, na hiyo ni moja ambayo kweli tukubali. Serikali ya Kinshasa imewatupilia watu wa mashariki ya Kongo toka Mobutu, hata tukienda toka kipindi cha wazungu.
Tulikamatiwa tena nyara huku kwetu na Jean Sikram. Mbelgiji mmoja amejitokea wapi? Akaja akachukua Bukavu, akaongoza nchi. Mbelgiji, mtu asiyekuwa hata Mkongomani. Kwa hiyo serikali ya Kongo au ya Zaire kipindi hicho imeitupilia mashariki ya Kongo, na ndio maana hizi nchi jirani zinaona kwamba waraia wa Kongo huku mashariki hawana watu wanaowatetea. Kwa hiyo wanafanya nini? Wanaunda majambazi. Hawa mimi nawaita majambazi. M23, AFC wote ni majambazi. Wanaunda jambazi wale ambao wanakuja wanashika watu, wanawachukua watu, wanawashika mateka, wanaanza kuwatumikisha kupata pesa kwa kufaidikisha nchi jirani Rwanda na nchi zingine Uganda kama nilizosema. Kwa hiyo raia kama inakubali kuendelea kuwa chini ya hao majambazi, wataendelea kuwa watumwa na kesho watapoteza nchi. Kumbuka Israeli, Palestine. Wa Palestinian leo wao ma Palestinian hawana udongo sasa hivi kwa sababu waliwakuwa wakiangalia gisi sisi Wakongomani tunavyoangalia Wanyarwanda wanavyofanya, hao wa M23 na wengine kila mara wanapobadilisha badilisha majina yao. Lakini siku Wakongomani watasema kwamba tujitetee sisi wenyewe, hatutajali Kinshasa, hatutajali nani, tutajitetea sisi wenyewe, kwa sababu mtu hawezi kuumizwa na mtu mwingine kwa wewe kujitetea. Wakati una njaa hawezi kusikia njaa ya mwenzako akwambie unasikia njaa ili ule. Wewe ndio unasikia njaa na wewe ndio unabidi utafute namna gani ya kupata chakula kula. Wakongomani watakapojisikia kwamba hivi sisi tunaingizwa katika utumwa na hatutaki tena utumwa, watasimama, watajitetea wenyewe. Hatuiti kwamba tunaleta mambo ya kuleta ile tunaita violence, lakini kama violence inaendelea kujiendeleza, hakuna njia nyingine isipokuwa ya kujipigania wenyewe. Revolution zote, mapinduzi yote, iwe mapinduzi ya kiuchumi, iwe mapinduzi ya kisiasa, iwe mapinduzi ya uhuru, hakuna watu walikuja wakajipindua wanafunga mikono wazi, wanategemea watu wengine waje wapiganie. Raia ya Kongo kama haijasimama kujipigania wenyewe kwa kupata uhuru wa kweli na kufukuza hao wote mabandia ambao wanaokuja kututesa raia yetu, kuanzia serikali ambayo imetutupa miaka nyingi, haijali na watu wa mashariki ya Kongo, tutaendelea kuwa watumwa na kila nchi itakuja itatutemea mate kwenye sura zetu.
Bwana Shomari Karaba, mazungumzo ni mazuri na maswali yamekuja mengi kichwani, lakini acha tukomee hapo. Tutakuja kesho kwa kishindo, haswa tukizungumzia hayo unayoyaongelea, watu wa Kinshasa wanawatupilia watu wa mashariki na nini wanaweza wakafanya watu wa mashariki labda kujipigania. Aha, hapo kuna swali ambalo watazamaji pia wasikilizaji wangependa kulisikia na wapate majibu, ila tutakuja mnamo siku za usoni. Acha tukutakie kila laheri, haswa tukikushukuru kwa muda wako wa kukubali kufanya nasi mahojiano kwa ajili ya kuangazia watazamaji pia wasikilizaji wetu. Asante kwa muda wako,
Nami nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kutupa na fursa na ya kuweza kuongea katika channel yako. Tunazidi kumwomba Mungu aweze kukusaidia kuwa mtu mtangazaji ambaye anayetetea nchi, kwa sababu kuwa utangazaji sio kuwa mtangazaji tu, lakini kuwa mtangazaji kujua nchi yako ni nchi gani na una masharti gani kwa kuweza kutegemea kutetelea nchi yako. Nashukuru sana na kwaheri kwa wasikilizaji wengine.
asante.